Hamna. Tunashindwa kuelewa kama hiki kitongoji sisi hatumo humu, watutoe, watupeleke ambako wenzetu wanahitajika kupata huduma hizo.
Kila siku ukienda pale wanazungumzia mambo ya choo nini. Sasa maji muangalie sasa tutachotaka wapi wa kutoka hapa mtoni. Kweli mimi hapa hata kujenga nyumba mpaka kule chini kweli itawezekana kunyanyua kwenye ndoo kabisa mpaka ufike nao hapa ujaze nani pipa nzima kwa siku, mbona mbali sana.
Vumilia habari sana.
Tuambie hali ya upatikanaji wa maji ikoje?
Maji ni shida kwa ujumla. Ni shida kwa kipindi kirefu tu, sio leo wala sio kesho kutwa. Maji yanasumbua kwa ujumla kwa kweli.
Tatizo ni nini?
Hapo tatizo tu hatuelewi. Wanaoelewa ni viongozi ambao ni viongozi wa maji labda.
Haya maji yenyewe tunapata shida kuanzia kule mpaka kule nyumba za mwisho kule. Kwa kweli tunapata shida sana maji. Hivi saa hizi tangu ianze mvua tunategemea maji ya mvua.
Kwa sababu viongozi wa juu wote wanaoshughulikia maji, kwao maji yanatoka, ila sisi ndo hatupati nini? Maji. Wenzetu wote wanapata, sisi hatupati maji mtaa huu, yani ni shida. Maji tunanunua kwenye dumu, hata kusema kuna mto utachota mto hamna. Yani tunahangaika, maji yanatoka sehemu nyingine mpaka huku. Na vyoo inabidi vyoo bora vinahitaji maji. Kwa tunashindwa, yani tunashindwa. Kama sisi kitongoji chetu hiki serikali haijaamua sisi kutupa maji, basi watutafutie eneo lingine ambao watatufanya sisi tupate nini? Maji. Kwa sababu kama hivi ni changamoto, yani ni changamoto, yani natamani hadi kuhama hiki kitongoji, hapana. Twende kwa wenzetu wanaopata maji. Kwa sasa hivi maji tunanunua, yani kama hivi tunanunua dumu shilingi 500. Kama una hela ndo hivyo, wanafunzi asubuhi maji mnabana chooni, hamna maji, vyoo tukusema tuchimbe vya shimo, ndo kama hivi serikali hairuhusu saizi vyoo vya shimo. Kwa hiyo huwezi ukabishana na nini? Na serikali. Kwa hiyo tunahangaika, maji tunanunua, yani tunachukua kwenye bodaboda, tunamtafuta boda, boda ndo anaenda kutafuta maji atakojua yeye atuletee kwa shilingi 500 dumu. Na mchango tunatoa. Kwa kweli ni kero kubwa sana, tunakasirika ila tunashindwa tufanyeje.
Yani maji tu, yani maendeleo hata ya kulima mboga mboga nini ndio yanatusumbua maji. Unalima mboga unaendage kuchota mtoni ukaja kusema haya nimwagilie maji, haya niende kumwagilia choo, haya niende kuosha nguo. Ndio hilo kweli ndio tunalia, yani kusema jamani.
Mimi naitwa Ernest Sonyore Sanga. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji, ni kaimu mwenyekiti wa kitongoji Singida.
Sawa, tuambie hali ya maji ikoje hapo kiujumla kwenye kitongoji chako?
Hali ya maji kwa kweli mtaa huu wa Singida Lupule imekuwa ni tete. Kama mlivyosikia kwa wananchi wanavyosema, ni muda mrefu analia kilio cha maji. Nafikiri hata diwani amekuja kama mara mbili akarekebisha miundombinu, lakini bado hairekebishiki. Kwa hiyo shida ni kilio kwenye mtaa wa Singida Lupule. Lupule ya juu sana sana.
Mimi kwa ujumla kama fundi mkuu ama katibu naweza kusema Lupule hakuna shida ya maji kwa sababu miundombinu imeenda, ipo hadi watu wa mwisho kabisa, na tuli service hadi maji yakawa yanatoka wote, yanatoka. Na juzi nimetuma tena mafundi wakazibe leakage kulingana na pressure ya maji ni kubwa. Sasa nakuja nashangaa tena wanasema maji hakuna kulingana na hivyo. Kwa hiyo na wasi wananchi wa Lupule wawe makini hizi hujuma wanazofanya, awe ni fundi ama ni nani, ajiangalie katika nafasi yake na anachokitekeleza. Hakikisha anachokitekeleza ofisi inajua. Kama mimi katibu ninavyofanya kitu lazima ofisi itambue.
Tangaza kwamba ukiona nyumbani kwako maji hayatoki takriban siku moja siku mbili, toa taarifa kwenye chombo ili chombo kitume fundi kije kiangalie kitatue tatizo lako, ndipo ulipe. Na kama kuna maji hayatoki nyumbani kwako, huruhusi kutoa bili za maji, ankara za maji ukiwa umeshatoa taarifa. Lakini kama umekaa kimya, chombo hakiwezi kujua kwamba fulani alikuwa anakosa maji, tusitoze fine, tusitoze ankara za maji. Wewe utatoa ankara zako za maji kama kawaida. Cha msingi wewe zingatia, toa taarifa, chombo kizingatie.